Hali yako wewe mwanafamuzi uliyebahatika kunisikiliza kwa siku ya leo. Karibu hapa Simulizi Club ukiletea simulizi hii kwa njia ya sauti na mimi Malikia. Leo tuendelee na mkasa huu wa D.I.GP Melissa ikiwa ni sehemu ya 19. Bila kusahau ni ya kwake mikono mahiri ya mwanadada Salma Rashid Ramadhani. Unaweza kuwasiliana naye kupitia mawasiliano ya simu namba 0765595006. Kuwasiliana nasi Simulizi Club unaweza kutumia nambari 0743 217 523. Najua wengi tuna shauku ya kufahamu ni kipi kiliendelea, nini kilijiri kati ya Rebeka na Manswiti. Je, Sabato na Madam, nani alisababisha ile ajali ya Rebeka? Mimi na wewe mpaka sasa hatujui. Ongozana nami. Kwani dokta alisemaje? Aliuliza Mrs. Kikoti. Mimi sitaki kuwa mnafiki, kama mnamwamini ni nyie, mimi simwamini kabisa. Hata yule dokta mwenyewe anaweza akachanganywa hadi akachanganyikiwa, alijibu Manswiti. Sio vizuri kumwambia mwenzako hivyo. Unajua kabisa yupo kwenye hali nzuri. Embu jamani tufanye anachokitaka, lakini kusiwe na watu wengi, maana anaweza kurudisha kumbukumbu zake mbaya, alafu ikawa tafrani tena. Sawa sawa sawa. Penina, jiandae uende na mwenzako popote anapotaka, ila umwekee umakini. Ni sawa, alijibu Penina na kusema Manswiti. Alijibu Penina na kumwambia Manswiti, tunaweza kuzungumza. Manswiti alitangulia kutoka nje huku akifuatwa na Penina. Samahani, hivi Rebeka yuko sawa kweli kwa yale mateke aliyokurushia? Sio marali yamepanda kichwani kweli? Manswiti aliguna tu, maana anajua Rebeka anafanya mambo ya kutisha zaidi ya hayo. Au kansa imemrudia tena? Hapana, usimwombee hilo gonjwa baya sana eti. Sasa kakumbwa na nini mdogo wangu? Alikuwa anapigana kama komando. Hamna na tatizo, atakuwa sawa tu. We, embu fanya kile atakacho. Alishauri hivyo Manswiti. Okay, basi. Tukirudi upande wa Alia, alitoka chumbani kwake na hapo baba yake alimvuta kisha akambusu mdomoni. Dadi, niache. Bado namfuatilia tena huyo Manswiti, si ndio? Hayakuhusu. Alia alivutwa vyema na kukabwa shingo yake. Usinipime Alia. Usinipime. Nilimuua mama yako ili nibaki na wewe. Usitake nimuue tena wewe mwanaume ambaye alikuja kutuchunguza. Bashiru, vyovyote vile Manswiti nimemsamehe na ni mwanaume wangu. Alafu usisahau kaka yako anakuja leo. Atashangaa sana baada ya kuona unamtaka mtoto wa mwanamke ambaye alikuwa mkeo. Wewe sio mtoto wangu wala sikuwahi kuzaa na mama yako. Sasa atashangaa nini? Kwa hiyo nataka kuiambia dunia kwamba mimi na wewe tuna mahusiano, Mheshimiwa Waziri mtarajiwa. Unaniruhusu kufanya hivyo Bashiru? Ali alimuuliza huku akimsogelea kwa karibu, na hapo alimlamba busu kisha akaondoka na kuita, JJ, kawasha gari. Bashiru hakuwa mwanaume ambaye ana umri mkubwa sana, bali kama miaka 35 hivi, na alikuwa mdogo kwa mama yake na Alia. JJ alitoa heshima na kumfuata Alia nje. Manswiti, ulinikwepa siku yako ya ndoa, ila hutanikwepa tena kwa mara nyingine. Siwezi kumruhusu Rebeka awe wako kamwe. Oh, mnataka kuifanya kwa siri? Na kwa nini iwe ya siri? Lazima Manswiti akutane na Hashimu wake Bashiru. Na hapo sasa Rebeka, nitauona ujanja wako kwa Bashiru. Atakutumia wewe kulipiza kisasi. Kiukweli siwezi kufuta picha ya kifo chako. Kitakuwa cha aina gani? Madamu alizungumza hayo kisha akacheka, kwani alijua anachokitengeneza ni nini. Tukirudi upande wa kina Rebeka, Penina aliita Rebeka aliyekuwa chooni na hakupata jibu. Aliita tena na hakujibiwa. Alifunika choo na kukaa juu yake huku akikumbuka vyema sura ya Alia. Nitakufanya nini mimi wewe? Subiri kwanza niolewe, niwe na haki zote kama mke, alafu tutajuana tabia.
Rebecca! Abe? Hujamaliza mdogo wangu utoke? Nimemaliza, alijibu Rebecca na kutoka kuflash choo. Willy, hivi ukimwangalia Rebecca ana dalili za kupoteza kumbukumbu kweli? Kwa nini unasema hivyo kapteni? Ina maana humwamini kama anaumwa? Yule mwanamke unajua ana vituko sana. Mi yule hata akiumwa siamini kama anaumwa kweli. Mjanja mjanja sana yule. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya Willy na kapteni wake ambaye ni Manswiti, na pale alikuja Betty na walikaa kimya. Betty aliketi kwenye kiti na kuwatizama. Nilikuwa nasemwa nini? Mbona wote mpo kimya? Ah, amna, alikuwa mambo ya kiume, alijibu Willy na kutangulia kuondoka. Manswiti simu yake iliita na alikuwa ni Aria kwa mara nyingine. Alikata na kuiblock kabisa ile namba. Nani huyo? Aliuliza Betty. Mengine akupite basi, alijibu Manswiti na kuondoka zake akimwacha pale. Yaani pitage mimi huyo? Sawa, subiri na uone namna huyo mwanamke wako atakavyofanywa. Betty alitoa simu yake mfukoni na kutuma ujumbe mfupi ulioonekana kuingia katika simu ya Alia. Alia alisoma na kushangaa kwa kelele ndani ya gari. What? JJ aligeuka nyuma na kumuuliza, kuna shida yoyote bosi? Nadhani muda wa mimi kuimaliza kazi uliweza kuiacha nusu. Samahani bosi kwa kutokamilisha kazi. Usiniite bosi, sifurahi hilo jina. Unajua mpenzi, alisema Alia na kumshika begani kwa kumpapasa. Vipi? Una muda twende mahali? Ndio Alia, nina muda. Basi twende kule tunapoendaga kufanya mambo yetu. Nimemisi mikiki yako. Sawa, alijibu JJ na kutimua gari kama hana akili nzuri. By the way, huyu ndio cha wote sasa. Yaani anapojisikia kuburudika basi ni yeye anaburudika. Tutafanyaje? Tukirudi upande wa Rebecca, Rebecca aliketi chini baada ya kuhisi maumivu ya kichwa kwa sekunde hizo. Vipi, unajisikiaje? Kichwa changu nahisi hakiko sawa. Kimeniuma kweli hapa ghafla tu. Kwani usipumzike kidogo? Alafu mimi nikanunua vilivyoweza kubakia. Habari, samahani, kuna tatizo? Mdogo wangu hayuko vizuri. Si anaweza kuketi hapa? Mimi nikaendelea kuzunguka zunguka. Ndio, pia tuna dokta kwa ajili ya first aid kama anahitaji. Ndio, namuomba tafadhali. Aliomba Rebecca na yule dada aliondoka. Rebecca, kama unahitaji dokta, si twende tu hospitali. Nimechoka mimi, nikienda tu hospitali na kuambia T atataka na ndoa tufunge huko huko, maana atanilazimisha kubaki zaidi. Lakini kwa usalama wa afya yako. Mi sipendi bana harufu ya yale madawa. Dokta alikuja na kiboksi chake kidogo tu. Tafadhali, kuna chumba kidogo kama utojali, tunaweza tukaenda? Okay. Penina alitaka kuwafuata ila Rebecca alimtaka afanye shopping ya vitu vilivyobakia. Karibu, huwa tuna majarida ya bidhaa zetu zilizopo dukani. Ulikuwa unahitaji bidhaa gani ili nikuletee uweze kuchagua kwa haraka? Nipe mi bwana, nishachanganyikiwa. Hata sielewi. Subiri kwanza huyu atoke huko. Alijibu Penina ambaye alionekana kapanic. Nakuletea maji na glucose utumie kwanza. Sawa, nitashukuru. Penina alitoa simu yake kwenye pochi na kumpigia Manswiti. Hello? T, mimi sijui Rebecca mdogo wangu anaumwa jamani. Hata simuelewi. Kimetokea nini? Huku tulipokuja amezidiwa kiasi kwamba amepatiwa dokta. Nini? Mko wapi? Penina alitoa maelekezo na kwa haraka sana Manswiti aliondoka pale. Kwa jinsi unavyonipatia maelezo inaonyesha kwamba kichwa kitazidi kukuuma mara kwa mara. Na kadri utakavyotumia painkillers kuna kipindi hazitasaidia tena, hivyo unahitaji upasuaji kwa mara nyingine, japo itakuwa very risk wakati huu. Na hapa mpenzi msikilizaji, naomba nami nitumie fursa hii kukukumbusha wewe hapo ambaye unakunywa dawa kila siku bila kupima. Uwe unapata kwanza ushauri wa daktari ndio unakunywa hizi painkiller. Hizi painkiller zina madhara sana, hususan zinapokuwa chronic kwenye damu, zinatengeneza athari. Kwa hiyo yani hata kama ukiumwa kidogo tu basi lazima ukatumie dawa kali, kwa sababu hizi painkiller zimeshazoea mwili wako.
Yaani zimeshazoea damu yako. Anyway, mimi sio daktari, ni ushauri tu ambao na mimi napewa hospitali. Tuendelee na simulizi. Lakini sina muda kulala kwenye kitanda kwa miezi 3. Ni vyema ikawa hivyo kuliko kupata maumivu ya milele. Dokta, maadui wangu hawataweza kunisubiri mimi kwa miezi hiyo 3 yote. Wataweza kuniulia huko nikiwa usingizini, na kati ya kitu ambacho sikihitaji ni kufariki na kuacha maadui zangu nyuma. Rebecca, ushauri wangu kama dokta, kwanza inabidi ufanye upasuaji kwa mara nyingine ili uondoe hii dhama ya maumivu ya kichwa hapa. Hapa ni mwanzo tu, lakini umeweza kuyasikia maumivu ambayo umeshindwa kuyacontrol. Ila painkillers zimekusaidia. Hebu fikiria wakati ambao painkillers hazitakusaidia. Utakuwa katika hali gani? Hichi kibobo ni cha siku 90 tu, miezi 3. Kwa nini usikubali operation? Najua utalala kwa miezi 3 na utakuwa sawa. Unajua Mungu anaweza kufanya hata maajabu yake ndani ya mwezi mmoja tu ukaamka. Dokta, sina muda wa kulala hata kwa sekunde moja, sababu maadui zangu hawalali, wataniumizia familia yangu na hata mume wangu anaweza kumchukua. Vipi kama utapotea wewe milele? Bora kwa miezi hiyo 3 na utarudisha kila kitu baada tu ya kuamka tena, na kuhakikishia utaamka ukiwa na nguvu imara. Hapana, haiwezekani. Oh, wewe ni mgumu sana kutongozwa. Na wazo wewe mwanaume wako alikupataje? Ila Rebecca, ni vyema ufanyie operation kwa sasa. Hapana, nashukuru. Bado Rebecca alikaza pale pale. Usimwambie dadangu chochote, wewe mwambie tu ni maumivu ya kawaida ya kichwa na nitakuwa salama baada ya muda. Sawa kama unahitaji hivyo, alijibu dokta na kutoka akimwacha Rebecca ndani. Rebecca alikumbuka dokta alivyomwambia anahitaji operation nyingine, na operation hiyo inaweza kumchukua miezi 3 ikiwa amelala ndani. Yeye aliuliza njia nyingine na ndipo alipoambiwa kuna vidonge ambavyo vitaweza kumsaidia kwa miezi 3. Baada ya hapo havitakuwa vikifanya kazi tena, na ana uwezekano wa kuanza kupoteza kumbukumbu kwa mara kwa mara. Alimwomba dokta asiambie familia yake kuhusu ukweli ule. Juu pale ilionekana kamera na Rebecca hakuweza kuligundua hilo. Naam. Unadhani nini kinaendelea? Baki hapa kusubiri mwendelezo ili ujue kipi kilijiri. Hiyo kamera nani kaweka? Ongozana nami Malikia upate kujua. Rebecca alitoka akiwa ameshameza vidonge vyake na hali yake ilikuwa poa sasa. Ri, aliita Penina na kumfuata akimpokea. Vipi hali yako? Safi tu. Dokta amesema nimechoka ndo maana kichwa kimeanza kuniuma ghafla. Hivyo sihitaji kutumia akili kwa muda mrefu. Bado sijakaa poa. Basi sawa. Kwani tusiende nyumbani ukapumzike? Ndiyo, nadhani twende tu nyumbani kwa muda huu. Nitalala kidogo afu nikiamka ndo nikafanye SPA. Sawa, twende. Penina aliondoka na mdogo wake huku mizigo wakisaidiwa kubebewa hadi kwenye gari. Na muda ule ule naye Manswiti alifika pale. Aliingia haraka haraka mule ndani. Samahani, Rebecca yuko wapi? Mhudumu alimshangaa kidogo. Sorry, namaanisha kuna wanawake wawili walikuja hapa kufanya shopping na mmoja alizidiwa ghafla akatibiwa na dokta wa hapa. Huyo ndo ninayemuulizia, anaitwa Rebecca. Habari Manswiti, alisikia akisemeshwa kwa nyuma. Salama, alijibu huku anageuka na kutoa mkono. Dokta hapa, mimi ndo nimemhudumia, tafadhali njoo na mimi. Asante dokta. Sawa dokta, nimekuelewa, lakini mbona sijaelewa hapo kwenye operation ya miezi 3? Kwamba ndani ya hiyo miezi 3 atakuwa anafanyia operation za mara kwa mara au ni vipi? Baada ya operation akili yake itahitaji kurelax. Hivyo ndani ya miezi 3 itamtosha kabisa ili asiweze kupata hilo tatizo la kupoteza kumbukumbu. Itabidi akili yake ilazimishwe kulala ndani ya miezi 3. Sawa dokta, wewe unaweza kufanya hivyo? Operation? Ndio. Haya basi, mimi nitamleta kwako. Bila kuwa tayari yeye mwenyewe na akili yake ikarelax, basi ni hatari sana kumfanyia operation. Fanya akili yake kubaliane na hili kwanza. Hauna vidonge vinavyofanania na anavyovimeza? Unataka kufanya nini? Aliuliza dokta huku akitoa karatasi na kuandika jina la vidonge ambavyo vingefanana na vile na visingelikuwa na madhara yoyote yale.
Huyu hawezi kuja mwenyewe, namuelewa mwanamke wangu. Okay, alijibu dokta, na Manswiti alimtaka asimwambie yoyote yule alichoweza kumwambia yeye. Bahati mbaya ni kwamba wakati anatoka Manswiti na kuagana na dokta, Bashiru aliweza kumuona, kwani na yeye alikuwa maeneo yale ya shopping. Dokta za saizi, alisalimiwa na Bashiru. Salama, alijibu dokta huku akimtizama kama anamfahamu. Tukirudi upande wa Manswiti, alielekea nyumbani moja kwa moja baada ya kumpigia simu Penina na kumwomba asimpeleke kwa mama yake, amrudishe alipomtoa. Alifika na kuwakuta wote kwa pamoja. Rebecca aliinuka na kwenda kumkumbatia kwa nguvu sana. Mimi naomba niende, aliomba Penina na kutoka akiwaacha. Manswiti bado alikuwa kwenye kumbato la Rebecca ambaye alihisi ana miezi 3 tu, na baada ya hapo lolote linaweza kumtokea. Vipi? Uko poa? Rebecca alitikisa kichwa ishara ya ndio. Okay. Manswiti naye alimkumbatia zaidi na zaidi na walikaa hivyo kwa zaidi ya dakika 10 hadi Rebecca alipojitoa mwenyewe. Manswiti alitabasamu tu na kumfuta chozi lilikuwa limemtoka Rebecca. Vipi, unataka kufa nini? Ndio nafikiria nikuue au nife zangu tu mwenyewe. Alicheka kidogo Manswiti kisha akakaa na kumkalisha Rebecca kwa juu. Sasa kwa nini uniue? Nimekukosea nini? Sasa wewe si mume wangu, kwa hiyo mimi na wewe si mwili mmoja. Kwa nini mimi nilalie tumbo la ardhi alafu wewe uwe juu ya mgongo wa ardhi? Aisee, mimi ni mdogo sana dada jambazi. Sina mpango wa kufa leo au kesho. Sina hata mtoto aisee. He, kwani mimi ndo ninaye? Afu mimi na wewe si ndo, wewe hapo si ndo mkubwa? Ukubwa wangu uko wapi? Kwanza una miaka mingapi wewe mtoto? Maana sijuagi unajua. 26. Ah, mtoto sana wewe. Wewe una mingapi? 40. Nyo. Nyo nini sasa? Najua una miaka mingapi. Sasa unaniulizaje swali ambalo nalijua? Ili ukinidanganya nijue. Oh, muone huyu. Mimi sio mwongo kama wewe. Hata mimi sio mwongo bana. Haya niambie, daktari amekwambia nini? Rebecca alibaki kimya. Unaona? Hata hicho huwezi kuniambia. Na tunakwenda kuwa mume na mke kweli? Amna cha maana bana, mimi nina njaa, mtoto pia ana njaa. Ila Rebecca wewe ni muongo jamani. Kwa nini eti? Naona kelele, unafuatilia sana mambo yangu hadi unanikera. Nakupenda ndio maana nakufuatilia. Unadhani ningekuwa sina mapenzi juu yako, ningehangaika na wewe? Rebecca alitulia kidogo. Nakupenda. Nataka ukumbuke hilo. Na siwezi kuacha ufanye chochote kibaya au chochote kikukute wewe. Sorry. Lakini tusiongelee hilo, sipo tayari kwa sasa. Sawa, alijibu Manswiti kinyonge. No, usijibu hivyo bana ti. Mi Rebecca sipendezwi na unavyonifanyia. Unanifanya mimi mjinga. Yaani unanificha mengi sana. Navumilia, unanidanganya hadi mauongo makubwa makubwa. Naumia eti. Rebecca, naumia sana. Sipendezwi na hiyo tabia yako mimi. Haya haya, niulize tena na kujibu ukweli. Lakini sio maswali mengi. Do you love me? Hilo hata sifikiri kabisa. Unamaanisha nini? We nawe una haraka ndio maana nakujibugi uongo. Namaanisha hilo swala sina haja ya kulifikiria kukujibu kwa sababu nakupenda mbaya mbovu maisoja wangu. Kweli hamna kitu hujui kuhusu mimi. Wewe ulijua lini kwamba mimi ni mwanajeshi? Oh, swali la pili lo. Nilijua kupitia ID yako. Niliibaga siku moja nikakagua, nikakutana na hicho kitambulisho chako. Dada jambazi wewe. Alicheka Rebecca baada ya kuambiwa hivyo na kuitwa jina hilo. Yaani navufichaga hicho kitambulisho afu umekiona ise. Sasa nina kazi tena serikalini jamani. Do. Swali lingine, tunafanya lini operation? Manswiti, hapana bana, nijibu. Mimi sitaki. Kwa nini?
Mimi wanasema nakaa miezi 3 nimelala tu, mimi sitaki hivyo. Mimi nitakuwa pembeni yako lakini. Hamna, uongo huo. Ukweli tena nitakuwa pembeni yako na kuahidi hilo. Sikuamini bana, tena lile lidi ya kiporo lako ndo siliamini kabisa, ujue kidogo aniue kwenye ile ajali. Nitamshughulikia, wewe fanya operation bwana. Aku alizidi kukataa Rebeka. Manswiti alimgeuza na kumweka chini kisha akampandia kwa juu na kuanza kumbusu. Eh bana. Hatari. Alijibu Rebeka na kujinyakulia busu la mdomo. Eh? Alisema Manswiti na kuongeza lingine. Alijibu Rebeka na yeye kwa busu. Manswiti alienda mpaka kifuani na kumbusu hapo. Tunafanya bana. Timi staki. Utataka. Tutafanya kesho. Sawa? Rebeka aliita Manswiti na kutoka juu yake. Tunafanya bana kesho. Mbona hivyo? Unanipa wakati mgumu unajua. Ona mpaka nimebeba madawa nikubadilishie. Mimi sitaki kukuumiza eti. Lakini miezi 3 ni mingi. Basi tufanye hivi. Tulale wote kwa hiyo miezi 3, nitamwomba daktari mimi anilaze ili tuamke wote, si ni sawa? No, sasa watatuua wote. Wakina nani? Manswiti, tulale wote kwa miezi yote 3. Sawa. Haya, umekubali kufanya operation, si ndio? Eh. Wow. Lakini sasa mbona ningechepuka kidogo? Sema tu umenikazia. Ti. Naam. Uko radhi kulala ndani ya hiyo miezi 3? Hata ingechukua miaka 3, as long as niko pembeni yako. Sijali lolote. Vipi kuhusu mambo yako mengi, si yataharibika? Lakini at least maisha yangu hayataharibika kwa sababu wewe bado utakuwa upande wangu. Mpenzi msikilizaji, raha sana kupata amani. Yani jitahidi kadri uwezavyo kuitunza amani yako. Ukihisi amani yako ni kulia lia. Ukihisi amani yako ni kucheka cheka, bila kujali nani ama kipi ama yupi atakufikiria vipi. Huo ni ushauri wangu, sio maneno ya mwandishi. Usijali dada jambazi. Ui. Na nikizinduka bro, nikute dia kiporo wako ashakufa. Tofauti na hivyo nitamuua mwenyewe. Usijali dada jambazi, unataka nimuuaje? Usiue mwaya, hiyo ni kazi yangu sawa. Alafu kwa nini unapenda kuua? Wananichokoza wenyewe Manswiti, yani wao ndo wanaombaga kuuawa. Hivi sasa wewe uogopi kwamba utaenda kuchoma moto mbinguni na kuua kwa kuua watu? Mimi nimefanya kulipa tu madhambi yao kwa waliowaua. Wewe usikii kwamba aliyeua na yeye auawe? Haya, wewe aliyekupa hiyo kazi ni nani? Ya aliowaua nao wauawe. Mungu, alijibu Rebeka huku akicheka. Mshenzi sana wewe. Usimsingizie Mungu kabisa. Kwa hiyo tunafanya operation, si ndio? Exactly. Usije ukaniletea mchezo yako wewe mwanamke. Amna, siwezi. Manswiti, nikiamka nataka nikute pembeni yangu. Unaniahidi hilo? Kabisa. Naam, mpenzi msikilizaji, kwa leo tuishie hapa. Hivi kwa wewe unavyodhani ama unavyohisi, unaamini kwamba kweli Manswiti atamsubiria Rebeka ama atachoma sindano ya kulala miezi yote 3 na yeye? Vipi Ali atakuwa amepata chansi nzuri au atakuwa amefeli? Tukutane katika sehemu inayofuata ikiwa ni sehemu ya 20. Ulikuwa nami Malikia kutokea hapa katika studio za Simulizi Club. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club. Nakupenda sana wewe ambaye unanisikiliza kwa dakika hizi na umenipa sikio lako kwa muda wote huo. Mungu akubariki sana na akabariki kazi za mikono yako. Akaepushe kila gumu ambalo unakumbana nalo katika harakati zako za kutafuta riziki na katika maisha yako pia. Amen.